Ya kurudia kwao, kwa sababu kulikuwa na mahindi ambayo yamepandwa pale, kwa amefikia umri wa nani ile mida ya kuchanua chanua ilikuwa pamefika ile mahindi.
Okay.
Namvizia.
Mm.
Akitokea tu mimi nimemtokea pale, nimembana.
Mm.
Vipi? Ah, umenishtua aisee. Nikamwambia usijali, ni mimi. Unaona?
Mhm.
Kama kanunua vitu vilivyobaki, change zilizobaki zote, hapo hana bahati.
Mm. Eh.
Yaani lazima mimi nichukue. Ah, jamani Alifa, hizi za bibi si za nani? Naambia hapana, hizi nipe.
Mm.
Kama imebaki 700 sijui 1000 zote mimi nilikuwa nachukua, anasema basi chukua, mimi nitaenda ku state, najua mimi nitaenda kuongea nini nyumbani.
Eh. Okay.
Basi mimi nachukua. Naondoka nazo. Sasa baadaye yule mwanamke kikweli akawa amegundua, ujue kwenye hamna kitu kizuri kama kuwa nini? Kuwa muwazi. Sasa mwanamke ukiwa tu muwazi kwake, yani akajua wewe una 1 2 3 A B C huna.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Unaona wewe ni wa hivi.
Mm.
Yaani haimpi shida. Anajua kabisa yeye yupo na mtu wa aina fulani.
Yeah. Wa aina gani? Yeah.
Unaona? Basi mimi yule mwanamke akagundua kuwa mtu niliye naye huyu ana rosto zake, yani hapa mwenyewe haelewi. Kwa hiyo yeye hata hela ya kula tu hivi kama mimi ananipola 700, hapa itakuwa nipo na mtu ambaye hatari.
Okay. Mm.
Basi.
Hohe hahe.
Hoye haya.
Dhofuli hali.
Ah, nimeisha mimi.
Amekwisha wa leo wa kesho.
Nimekwisha. Nazikwa.
Eh bana.
Bwana.
Ehe.
Basi kilichofuata pale yule mwanamke akawa ana nini?
Mm.
Akienda sasa baadaye nikabadilisha system.
Mm.
Yeye akabadilisha system. Akaenda dukani kununua labda vitu vingine.
Mm.
Yeye pale basi akawa ananunua maviazi nini, anakuja naye ili mradi tu mimi nikimvamia.
Mm.
Yaani kama ni vile nilikuwa kama vile yani kama watu wale ambao wanavamia wale malori hivi, alafu wanapola vitu.
Yeah. Eh.
Unaona, lakini ni mpenzi wangu, lakini nikimkuta kama vile nampola.
Okay.
Unaona, sasa baadaye akawa anajiongeza anunua vyakula sasa hapa, anunua labda maviazi nini na nini.
Mm.
Basi mimi nikikutana naye pale, ananipa vile viazi.
Mm.
Davista, yule mwanamke nilikuwa namuona kama vile nyota ya jaa.
Mm. Mm. Mkombozi fulani.
Mkombozi, sisi tunasemaga nyota ya jaa, wala kadi linaonekana saa 8 za usiku inapo kwa watu ambao Mungu amewachagua waione ile nyota.
Eh. Eh.
Unaona? Sasa mimi ndo nilikuwa naona kama ile ndio ile nyota, ile ndio yule mwanamke yani nimeshushiwa.
Mhm. Mm.
Ananifaa kipindi kile, ananipa viazi, viazi vitamu mimi napewa Alifa.
Mm. Eh.
Ah! Nikasema hapa kweli.
Eh bana. Eh.
Basi nilikuwa nachukua vile viazi narudi navyo nyumbani. Ah, nilikuwa namwombea dua yule mwanamke.
Mm.
Nilikuwa namwombea dua sana, nasema hao ndo wanawake hawa aisee.
Okay.
Unaona?
Mm.
Basi maisha yameendelea. Kuna siku sasa kipindi hicho jua hapo mimi yule jamaa, sawa?
Mm. Mm.
Pale tunapokaa hivyo hivyo system mimi ya kula haipo.
Mm.
Yule dogo alikuwa anaita Maungo yule alileta mara, kama nakumbuka yule dogo nakwambia anaitwa Jay yule mdogo.
Yeah.
Alileta siku moja. Alafu ni mdogo, yani mtoto wa kakangu mimi, yani mimi anaita baba, ni mdogo kabisa yani.
Kwa hiyo mkawa mnaletewa na mtoto wenu.
Yule alileta siku moja.
Ah, siku moja.
Siku ile moja yeye, sikumuonaga tena. Siku nyingine akija, anakuja zile siku za Jumapili kwa sababu kazi yake kubwa ilikuwa yule dogo ilikuwa kazi yake kubwa pale Sabasaba mjini.
Mm. Mm. Mm.
Ushaelewa? Pana mama moja.
Mm. Usimtaje jina.
Sasa huyo mama tena na yeye.
Mm. Sema tu anafanya biashara.
Sio niseme nini? Anafanya biashara lakini mama yeye na yeye anaitwa Mama J.
Hamna shida, sawa. Sawa.
Wewe ndio maana nasema hii ni JJ tu.
Okay.
Unaona?
Mm.
Anaitwa Mama J. Yule mama mume wake alikuwa ni askari.
Mm.
Alikuwa JW.
Mm.
Unaona? Lakini alikuwa anafanya kazi pale ya chakula. Na anapokaa yule mama anakaa maeneo ya Ikweta.
Mm.
Ikweta ni barabara ambayo inaenda wapi? Bigwa, Bigwa, Matombo, Matombo inaenda huko sio wapi huko. Ndani ndani huko.
Okay, sawa, vijijini.
Unaona kwa Uluguru huko.
Okay.
Unaona?
Mm.
Basi sasa yule mama anakaa pale Ikweta. Ikweta ni hapo ni mjini hapo naelekea Sabasaba mjini hiyo.
Okay.
Kumekucha.
Yeah.
Unaona? Sasa yule mama na yeye alikuwa mtu wa wapi?
Mm.
Alikuwa mtu wa Songea na yeye ni Mngoni.
Okay.
Lakini anakaa pale Molo, ana maisha yake vizuri.
Yeah.
Amefungua pale kefu yake na nini.
Mm.
Sasa yule dogo yule je, yule dogo ambaye ni wa mwisho yule dogo yule.
Mm. Mm.
Sawa? Kumbuka kuna J wawili, yule J mkubwa na yule J huyu mdogo.
Tushapata picha kamili.
Kazi yake yeye ilikuwa moja tu.
Mm.
Yeye ana supply vyakula, anachukua order kwenye wale wafanya biashara pale stendi, afu anapeleka pale kwenye hoteli.
Mm. Mm.
Mama, kuna 1 2 3 wanataka wali maharage au wanataka ugali au wanataka hivi na hivi.
Mm.
Anaambia sahani ngapi? Sahani 6. Yule mama ana notice.
Mm.
Akisha notice anamkabidhi vile vyakula.
Okay.
Baadaye yule anarudisha pesa na sahani.
Okay.
Ushaelewa?
Mm.
Ndio kazi yake ilikuwa hiyo kubwa, yule dogo yule. Unaona?
Yeah.
Na kupumzika kwake yeye Jumapili ndio kupa wafungui.
Ah, okay.
Unanielewa?
Mm. Mm.
Yule mama alikuwa anawaita wale kama yule J mkubwa na J mdogo kama kaka zake wadogo zake.
Mm.
Unaona?
Okay.
Basi akawa anawaita hivyo. Na kutokana na nini anawaita hivyo? Kwa sababu wote sio wako nyumba, wote wametokea Songea. Yule mama naye alikuwa ni Mngoni.
Yeah. Eh.
Unaona? Kwa hiyo yule mama alikuwa akikutana na wale, akikutana na yule kaka yetu mwingine, yule kakangu huyo mkubwa, alikuwa anafurahi sana akikutana naye tu anaongea naye ile cha nyumbani kile.
Mm. Mm. Okay.
Kingoni.
Kile kingoni.
Okay.
Unaona? Za kunyumba ya bwela sio na nini na nini na nini, unaona ile?
Mm.
Basi wanaongea ile cha kinyumbani, yule mama akupa anafurahi, yani ana enjoy sana kwa sababu kuna unajua yupo kule pale Sabasaba mjini, kwanza akaa pale hata mwezi asimkute mngoni wa kuongea naye.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kutana na yule ana enjoy ile kuongea, yani anajikuta kama vile tayari yupo kama yupo Matimila au yupo Peramiho hivi.
Okay. Kama yuko nyumbani. Mm.
Unaona? Haya nakwambia Matimila, Peramiho, haya ni sio sehemu, haya ni masiti.
Ni sehemu. Ah, miji.
Majiji.
Ah, okay, sawa. Yako wapi?
Yapo huko Songea, majiji makubwa sana.
Songea. Ah, ni kama wilaya au?
Hiyo Peramiho, Peramiho jimbo.
Eh. Eh. Ah, jimbo.
Ya Peramiho jimbo.
Ni majimbo ya nini?
Nadhani jimbo si kama jimbo la Ubungo.
Ah, sawa. Sawa, shaelewa.
Jimbo majimbo kama ya Ubungo eh.
Sawa.
Unaona? Basi yule mama akawa ana enjoy sana kunini?
Okay. Mm. Mm.
Ana enjoy sana kuongea nao kwa lugha hiyo.
Yeah. Mhm.
Unaona? Basi
Mm.
hapo sasa, hapo ndo namzungumzia, hapa nimezungumzia kazi ya huyo dogo alikuwa anaifanya hapa, nimezungumzia, ndio maana nimemgusia huyo mama.
Ya yule dogo.
Anafanya kazi kwa huyo nani, kwa huyo mama.
Mm.
Basi huyo dogo, kumbuka mimi pale huduma pale zimesitishwa, kilichobaki pale mimi kwenye ile nyumba ni kulala tu.
Mm. Mm.
Nikitoka mimi kivyangu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sina A wala B.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Sasa kuna siku yule msichana akaniambiaje, mimi naenda kufua.
Yeah. Mm. Yeah.
Unaona?
Okay. Okay.
Kama vipi nawe beba nguo zako twende kule, mimi nitaenda kufanya nini?
Mm.
Nitaenda kufulia mtoni huko.
Yeah. Mhm.
Unaona?
Mm.
Morogoro unajua kuna mito mingi sana, wala wamekosa bahari tu, lakini mito kuna mito mingi sana.
Mm. Ehe.
Unaona?
Mm.
Japokuwa bahari hamna, ila mito ni mingi sana.
Ni mingi. Okay.
Kwa hiyo tukawa tumeenda wapi? Tumeelekea huko mtoni.
Mtoni. Mm.
Fika kule mtoni
Mm.
tunaanza kufua. Yule mtoto, yule Jay sasa amekuja na nini?
Mhm. Mm.
Amekuja na mchele. Mchele huu aliokuja nao, yani wameenda mashine kukoboa mpunga wa hoteli kule.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa ule mpunga ule wa hotelini walivyoenda kukoboa, unajua mpunga ukishapeleka pale mashine, kuna sehemu wanakinga ule mchele super, kuna sehemu wanakinga pumba, kuna sehemu wanakinga zile chenga kama vile kwa huko wanatumia labda vile kama chenga za uji au vitumbua.
Mm. Eh. Eh. Yeah. Okay. Chenga chenga.
Chenga za mwisho, saizi ya mwisho kabisa ni mchele kama punje moja ya mchele ndefu ikatwa hata mara tano.
Mm. Eh, eh.
Unaona?
Okay.
Basi sasa yule dogo amekuja nazo zile chenga.
Ah, sawa.
Ushaelewa? Kipindi hicho yule dogo ashasikia mimi nipo na nani? Nipo na yule msichana, unaona?
Msichana. Yeah. Mm. Mm.
Lakini kipindi chote mimi nipo na yule msichana, kumbuka.
Mm.
Unajua mpaka mimi nimemaliza shule sijawahi kuwa na nani?
Mm.
Kuwa na nini? Kuwa kwenye mahusiano. Mpaka nimemaliza, yani mpaka nimemaliza form 4, tupo wakubwa, unajua tupo wakubwa, tushakuwa machwadi ile.
Oh, ulikuwa hujawahi. Yeah.
Unaona?
Yeah, okay. Mm.
Lakini sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Okay, sawa.
Kwenye mahusiano nishakuwa, lakini kwa sababu asije kasema mtu mbona ulikuwa kwenye mahusiano? Kwenye mahusiano nilikuwa, lakini mahusiano yale ni yale ambapo ni story tu, unajua ile unapiga tu story hivi na hivi, bye bye mchumba sio na nini, lakini tupo wakubwa, lakini kufanya kile kitu nilikuwa sijawahi.
Story. Yeah. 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 Uoga.
Uoga, hofu, unaona.
Hofu. Okay. Mm.
Basi kwa hata nimekutana na yule mwanamke hivyo hivyo, ilikuwa ni kufanya kile kitu.
Mm. Mm. Mm.
Ni story, tukaenda kule kufua nini, ilikuwa natosha.
Mm.
Kufua hiyo ipiga piga story sio na nini, zile hagi kama kawaida, kukumbatiana na nini, tukikutana sehemu hivi na nini, kawaida tu hivi, unaona.
Mm. Mm.
Zilikuwepo, lakini sio ile kufanya kabisa ile hatukuwahi.
Okay. Okay, okay.
Unaona? Hasa dogo alisikiaga siku hiyo ndo dogo amekuja na mchele na rafiki yake.
Sawa. Mm. Mm.
Mtoto ni mdogo ujue yule.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sisi tupo mtoni. Yule dogo amekuja upo huko juu, ameanza kubwata.
Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Anaanza kusema, yaani wewe, ananiita jina langu sana, ananiita jina langu lile la nyumbani kabisa lile.
La asili.
Yaani wewe unaacha kufanya kazi, sawa?
Mm.
Upo huko kutwa unacheza na wanawake hao. Unaona? Wewe unacheza na wanawake sio na nini na nini na nini, sio unaona?
Mm.
Unaacha kufanya kazi hivi na hivi sio na nini. Yupo huko juu anapita kuongea.
Yeah.
Unaona? Sio mwanamke atakupoteza tu mwanamke hivi na hivi sio na nini na nini.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa mimi kitu cha nyuma zaidi sio mimi. Kitu cha nyuma zaidi anampa maneno ya kashfa yule mwanamke.
Mm. Mm.
Na yule mwanamke kwangu mimi kwa kipindi kile kama msaada vile kwangu, unaona?
Okay. Yeah.
Anampa maneno ya kashfa. Sasa nikaona sasa hapa sponsor anaweza akapotea, unamkashifu sponsor.
Okay, yeah.
Unaona?
Yeah.
Sponsor sio kukashifiwa. Kwa nini umuuze sponsor? Na mimi hapa ndo ananiweka hapa, ananisaidia, ananipa viazi.
Mm. Mm. Mm.
Na akiwa ananipa maji, wewe umenipa nini mimi?
Mm. Mm.
Kumbe dogo ndo sio kabeba nini? Kabeba hizo chenga za mchele.
Ah, okay.
Ushaelewa?
Mm.
Alivyo nini? Alivyo baadaye mimi nikataka nipandishe kule juu kwa sababu sisi tupo kule mtoni tunafua. Nikitaka kupandisha, yule msichana ananiambia, yani mimi nataka nipandishe haraka, wenda yule akiniona Atajawa na hofu kidogo na woga, atastopisha yale maneno.
Mm. Okay.
Yaani anitokee, yani nimtokee hivi anione, yani nimsitishe asizidi kuongea yale maneno ya kumuumiza yule dogo, yule nani yule Shamila.
Eh. Mm.
Unaona?
Mm.
Basi hata kipindi mimi natokea nataka nipande hivi, yule msichana akawa ananizuia.
Mm.
Ananiambia kaa, huyo namjua, huyo si Jay, yupo na rafiki yake yule.
Mm.
Hao wote washenzi. Huyo rafiki yake mwenyewe ananitaka sana. Unaona? Sasa kama anazungumza hayo na sijui mimi na nini, sijui na wanaume, sijui na nini na nini, anasema hayo.
Mm.
Kama mbona rafiki yake ananifuatilia hadi kesho? Mechi zake hizi hapa.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Nikitaka kutoka, yule nani yule msichana ananizuia.
Yeah.
Baadaye mimi nikamzidi nguvu kidogo nikatoka. Nilipotoka baadaye msichana akaniuliza, nikuulize kitu? Ananiambia, unanipenda? Nikamwambia ndio.
Mm.
Nenda.
Okay.
Mimi nikatoka kweli. Unaona, kwa sababu wale ndugu zangu afu na pale ndo nimefika, japokuwa ndio sipate chochote, lakini wale ndo hata siku mimi nimezima kule taarifa msiba wale ndo wanatoa.
Yeah. Yeah.
Unaona, japokuwa mimi si hawanihendo, hawanikei vile.
Yeah.
Yaani hawanipi hizo connections. Unajua sehemu unaweza kawa wewe ni mwili mkubwa, mkubwa una akili, lakini kuna watu wamefika pale ndo wenyeji wako wadogo hivi.
Yeah.
Yeye ndo anajua hii njia inatokea huku, pale pana askari, pale ukifanya hivi pale pana wauni.
Mm. Yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo yani kuna tofauti hapo.
Yeah.
Kuna tofauti ya ukubwa na kuna tofauti na mtu ambaye ametangulia pale kuja.
Mhm. Yeah. Yeah.
Basi mimi nimefuata kule juu. Nilipofuata pale juu kweli bwana, ile walivyoona kikampoa, ba mdogo, mimi nimefika kule nyumbani saa ikawa ame calm down. Ananiambia ba mdogo, mimi nimekuja kule nyumbani sijakuta, ulikuwa wapi? Nikamwambia ndo nipo hapa nafua. Ah, kumbe ulikuwa unafua?
Mm.
Nikamwambia eh. Akaniambia mimi nimeleta mchele pale nyumbani. Tukachukua mchele. Nilifika pale nyumbani nikuta mchele upo kwenye sado, karibia kidogo kujaa. Huo mchele ndo hizo chenga Davista.
Okay. Okay, sawa.
Ushaelewa? Unajua mchele una kawaida moja ya tunasema ile kuvimba.
Mm. Mm.
Ushaelewa? Yaani ukipika ama ukiweka kwenye sufuria ukiwa hivi, kama sufuria ipo nusu, mchele ukifika nusu, utavofunika baadaye ukiiva, utafika kwenye sufuria unaweza unajaa.
Unajaa. Yeah.
Lakini ule mchele aisee si chenga.
Mm.
Yaani kama upo hivi, ukipika ni mle mle. Ama kinachoongezeka ni vile, yani chenga saizi ya mwisho.
Hauongezeki. Okay.
Unaona?
Mm.
Lakini ule mchele nilikuwa nautunza, niliuheshimu ule mchele, unipika kama wiki mbili.
Mm.
Yaani mimi napika hapo hamna mboga, hamna nini, nikishaupika hamna mafuta, hamna nini, nikishaupika ule. Na, yani kama vile na survive ili mradi tu yani nisife. Ni kila muda ule kama saa ngapi hivi mchana nakula mchana, na jioni kwa kulala.
Mm. Okay.
Na jioni ule ule afu kesho tena ndio hivyo tena.
Mm.
Ule mchele nimeutumia mimi kama wiki mbili.
Okay. Mm.
Tumeenda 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 kwenye maisha yale yale.
Mm.
Mwanamke bado nipo naye hapo, alifanya chochote kile.
Yeah.
Akija na nini na nini mpaka baadaye mwenyewe akawa ananiambia, mbona hivi na hivi na nini tunakuja hivi na hivi tunakutana hivi na nini? Kwa nini kuna sehemu tusiende hivi na nini? Sasa mwanamke akahisi labda mimi naogopa asije pale, au labda akahisi labda mimi vile sina hela labda kumpeleka yeye kwenye guest.
Mm. Ah, guest.
Kuna kipindi akawa kwenye hizi lodge na nini. Kuna kipindi akawa ananitoa kabisa ili tunaenda hadi sehemu na nini, lakini anakuta mimi si unajua mwanamume ndio inabidi uanzishie zile habari. Watu, yani kama mnaelekea kulia, wewe ujitoe ufahamu.
Yeah.
Ujifanya sasa tunaelekea kushoto. Yaani kati safari ilikuwa ya kulia.
Mm. Okay.
Unaona? Kwa hiyo na muda mwingine mwanamke anaweza kukutega. Anajua hapa hii njia ni ya kulia.
Mm.
Sawa, lakini pale mbele pana njia panda kwenda kushoto. Anakutega. Mshangaa mnafika ile sehemu ya njia panda, mnasimama kidogo, kuna vitu anakuuliza ili mradi anakuangalia njia panda hii tunaweza kaikatiza. Na inakuta mimi njia panda mimi kama siioni vile, yani kama navunga.
Unaongea kimafumbo sana.
Eh?
Hapo mko lodge au mnataka kuelekea lodge?
Yaani hapa ninachokisemea, sawa?
Mm.
Yaani mwanamke anaweza akawa anahitaji. Unaona?
Mm.
Mmekaa muda mrefu, ameona subira zimekuwa ndefu na nini, miezi inakatika, unaona?
Eh, okay.
Kwa hiyo akawa anaona siku na ile mwanamke wewe unaweza kumwambia mwanamume, yaani mwanamume anamwambia mwanamke, sawa bwana, naomba kesho tu na mzio hivi na hivi, yani ile vijana, naomba tukutane kwa ajili ya kitendo fulani, unaona?
Mm. Eh.
Mwanamke ndo inabidi anaweza kukujibu akasema, bwana bado mapema, unaona?
Mm. Eh.
Tusubiri subiri kidogo. Yaani hilo jibu mwanamke inabidi ndo akujibu.
Mm.
Sasa ukiona mwanamume anajibu jibu hilo, unajua hapa na walakini.
Okay.
Mwanamume tena unamwambia mwanamke bado mapema tusubiri subiri, sasa mnasubiri nini sasa?
Kwa hiyo ulikuwa unamjibu vipi?
Mimi ndio kwa tusubiri kidogo. Sasa sijajua nini kikubwa.
Kwa nini sasa ulikuwa unamwambia hivyo?
Kikubwa mimi nikupo nini nataka kusema?
Au ndo gani? Ah, labda chenga fulani. Au ulikuwa uoga? Maana pia katika hali ya kawaida kwa sisi wanaume yoyote yule ukiwa hujawahi kushiriki kila kitu kunakuwa kuna uoga automatically.
Hamna. Unaona? Yeah. Yeah.
Unakuwa na wewe ndo ulikuwa hivyo.
No, mimi nimesoma, mimi nimekaa bweni.
Mm.
Afu bweni tulikuwa tunakaa sisi na watu wakubwa, afu wahuni.
Mm.
Unajua maisha bwenini mle na nini?
Yeah.
Yaani mnapiga story zile za story, wanaume wakikutana mabwenini asilimia kubwa waliosoma walikaa bweni wanafahamu wale wa hostel. Ni kuwazungumzia wasichana tu.
Kwa hiyo Sikiza sasa.
Sasa kuzungumza ni kitu kingine.
Kwa hiyo mimi ilikuwa nini na nini ile, sio kama ilikuwa labda sema labda wenyewe wanasema labda ilikuwa sio sema labda as a function. Ilikuwa ni hatari. Unaona? Ilikuwa ni hatari kwa sababu unajua ile mwanamume ukiamka ile asubuhi ile wanaume wenzangu ilikuwa mwanamke mwanamume wote ile asubuhi unavyoamka sana kopo ile menini sehemu zako za kiume na kopo zinakuwa zimesimama asubuhi ukiamka, unaona? Alafu unavyoenda kuoga inatulia. Sasa mimi nilivyoona, yani nilivyoona kujua kama mimi ni noma tofauti na wanaume wenzangu, wavulana wenzangu. Ilikuwa mimi kwanza mimi mpaka nimaliza O level sijawahi kusimama assembly. Ushaelewa, kwa sababu ya kitu hicho kimoja. Mimi nilikuwa nikilala, sawa? Ninavyoamka ile saa 12 ilikuwa yani sehemu zangu ikisimama, sawa? Ilikuwa kurudi tena kwenye hali ya kawaida saa 5:20 asubuhi.
Ah, okay.
Ushaelewa?
Yeah.
Kwa ndio maana nikajijua mimi ni mtu mwenye yani ni hatari na wazidi hata hao, kwa sababu yani ufikirie wenzangu wakienda kuoga tu kule unakuta hali imekata.
Inakata fulani.
Mimi hadi saa 5. Kwa hiyo mimi ndio maana assembly nilikuwa sisimami, kwa sababu assembly pale saa 2 inabidi mwepo assembly, alafu inabidi wewe umechomekea swala ya kitambaa. Sasa mimi ndo kama hivyo. Unaona?
Ah, kwa sasa kumbe kwa ulikuwa fresh.
Ah, sio nilikuwa nipo fresh, nilikuwa vipi?
Okay, sawa. Kwa sasa vile kwamba alivyokuwa anakuambia wewe unakwepa au ndo kama zamani ile kwamba unamtunzia mali yake hivyo, mtu unajua msemo wa zamani ile mtu atakiwa ukiwa uko mbali wapi?
Nilikuwa as wenda na kingine nini? Na kingine nini? Sikuwaga natakaga mimi haraka na hivyo vitu. Ujue mimi nilikuwa naamini tu ile ukishakupa mapenzi hivi na nini na nini hivyo, mkikutana ile mastori hivi na hivi. Mimi nilikuwa na enjoy sana vile. Unaona?
Okay.
Lakini kusema labda huko nilikuwa hivyo hapana, kwa sababu uko mwishoni kwenye hii story yangu, sawa? Utaenda kusikia uko mwishoni, kwa sababu mwishoni nishakuwaga na wanawake hao wawili. Afu wote walikuwa majini.
Okay.
Nilishafanya nilikuwa na kwenye mapenzi na jini wa kwanza, sawa? Anaitwa, hii tutaisimulia huko mbele, kwa sababu baada ya kuona yani huyo mwingine alikuwa na alivutiwa na ile show ambayo mimi nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nafanya.
Okay.
Mwisho wa siku mpaka wale ndugu wawili, sawa? Wakagombana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kila mmoja. Yaani unajua mpaka jini akalizia akakubali kabisa yani show zako wewe, kwa sababu jinsi ana kawaida ile ukiwa unafanya naye anakuongezea nguvu. Yeye mwenyewe jini mwenyewe anakuwa nguvu anakuongezea.
Okay. Okay.
Lakini mimi nguvu zangu tu zenyewe zile ilikuwa haina haja ya kufanya nini? Kuongezewa. Yaani yeye mwenyewe tu jini akupo anasema safi. Unaona?
Ah, sawa.
Kwa hiyo ni kwa vizuri. Kwa hiyo sio kama eti ndio tia maji tia maji sijui pango pakavu.
Sijui watu wakawa wanakuona kijana mgonjwa.
Ah, ilikuwa hatari. I say weka mbali na watoto.
Tuendelee.
Unaona?
Tuko pale ulikuwa unaelezea mazingira ya kama hivyo. Si kukutoa wapi loji, sijui kwenda wapi.
Basi ndio ilikuwa hivyo ule msana.
Majibu yako nayo ndio vile.
Basi mimi nilikupo subiri kwanza nini. Basi unaona? Lakini muda mwingine yule mwanamke akinishangaa tukioga kama wawili hivi lakini nini hivyo, sababu nilikuwa na hisia moja kali sana. Yaani nilikuwa mimi mwanamke nikikutana nikipeana tu mkono hivi kosa.
Yeah.
Mimi nachomekea saa hizi. Saa hizi nachomekea, nilikuwa sichomekea hii mimi. Yaani mimi nikipeana tu mkono hivi na mwanamke hivi, ukishika tu mkono hivi, nilikuwa kosa.
Okay.
Unaona? Mnala huo. Ushaelewa? Afu ilikuwa ni issue ni ndefu yani unaona suruali za vitambaa lazima itokeze kabisa, unaona kabisa yeye mpaka ni ule pale. Unaona? Kwa mimi nikopo zangu mimi nikivata shati hivi kama ni kipindi kile nipo level suruali ya vitambaa, mimi nikopo saa muda wa kuingia darasani ndo natokea. Ushaelewa? Na shati nachomolewa. Sasa kuna siku mwalimu mmoja alifika pale shuleni, hapa narudi tena shuleni kidogo hichi kipande nikisahau. Kuna huyo mwalimu wa chuo, wale walimu wa field wale walifikaga hapo shule. Walipofika hapo shule, sasa hiyo siku ilikuwa wanapangiwa zamu za walimu, wiki hii mwalimu huyu, wiki hii mwalimu huyu. Yule madam jina na mhifadhi. Unaona? Alivyoniona mimi kule natokezea, afu ndo nimevaa suruali safi, nimepiga panga nyingine sija saa 3 hiyo. Unaona? Mimi najua mishahara yangu mimi ishu kutulia kwenye saa 4 hadi saa 5 ishu inakuwa imeshuka.
Okay.
Unaona? Yaani sio kama kibonzo, yaani unakupa reality Davista. Ushaelewa? Yaani hiyo saa 4 saa 5.
Ah, sisi mbona usijistukie?
Ah, yaani ndo nakwambia hivyo.
Ah, usijistukie kwa sababu pia ukiongea sana watu watakuona kama Mandonga.
Unaona?
Unajua Mandonga mtu kazi ni mzee wa story, mikwala kibao.
Mtu kazi. Mandonga mtu hatari.
Tuendelee na story, tuendelee na story.
Unaona? Basi kilichofanyika pale, yule madam akaniita, "Wewe njoo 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 njoo." Unaona? Mbavu. Unaona? Alifika pale moja kwa moja, nilipofika pale, kwa nini hujachomekea? Nikamwambia mwalimu, suruali yangu, nikamwambia suruali yangu kwa huko juu zipo imeachia, nataka nikatengeneze zipo. Hebu ingia staff. Tumeingia ndani. Ah, chomekea. Sasa nilipopandisha ile juu, ile shati nikaipandisha juu papo, nilipopandisha si ndo akaona.
Okay.
Ushaelewa? Alivyoona ile, sasa yule teacher yule alikuwa pale si mgeni.
Sasa akahisi moja kwa moja afu mle tupo staff, akahisi labda mimi nataka nimlepu ile.
Ah, okay.
Kulepu si unajua?
Najua, yeah, kubaka.
Sasa akajua kama labda mimi nataka nimfanyie labda nini, labda nibaki. Toka nje, toka nje, toka nje. Akaanza kunifukuza.
Okay.
Akaanza kunifukuza.
Mm.
Nikatoka pale nje.
Mm.
Baadaye nikaenda kwa sababu kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa mwalimu wa discipline, unajua mwalimu wale wa nidhamu wale.
Yeah.
Yule mwalimu ndo alikuwa, nashukuru yule ndo alikuwa anajua.
Mm.
Unaona? Basi baadaye wakahisi labda mimi, kwa sababu mimi ikafika kipindi nikabadilisha hadi mtu wa kulala naye.
Mm.
Kwa sababu wakahisi wao labda mimi na nini usiku tunapiga sana story labda za nini za wanawake sana, tunazungumza na wasichana, wakahisi ndio maana labda mimi hii hali inanitokea vile, unaona?
Mm. Okay.
Kumbe mimi ndio nilikuwa tu zile nguvu tu, si zilikuwa za aina gani.
Sawa, tuendelee basi na msichana pale.
Unaona?
Mm.
Yule msichana pale tulivyoenda hiyo siku, tulivyotoka hivyo out, tumeongea ongea, tukufanya chochote kile kama kawaida.
Mm.
Tukanunua tu pale ice cream na nini, ilikuwa 7:00 huko huko, tukarudi tena.
Yeah. Mm.
Tulivyorudi tena, msichana alikuwa ameingia kinyongo sana.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa nini tumeenda hadi huko na nini, afu mimi na nini na nini. Baadaye kana yani kama mwanamume anavyomkasirikia mwanamke baada ya kunyimwa kile kitu. Baadaye sasa mwanamke akawa anikasirikia mimi.
Mm.
Nikamwambia usijali, mimi wa kwako, mimi si nipo siku zote, usijali.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Ipo siku nita nini tu. Unaona?
Mm.
Na kikubwa mimi nilichokuwa na sita, labda niweke wazi.
Mm.
Nilikuwa naona kama hali hii inanitokea asubuhi, inaenda kusizi labda saa 4 saa 5.
Mm.
Ina maana masaa mangapi kwa katikati?
Mm.
Masaa kama 4.
Mm.
Nikasema sasa masaa 4, sasa huyo mwanamke alikuwa design gani ambaye ataweza kunini kustahimili masaa yote haya? Kwa ndio maana mimi muda mwingine nikupo yani na hofu na ile kitu.
Okay. Mm.
Unaona, nilikuwa najua hapa isije kawa mtu akazimia, kwa sababu nilikuwa nasikia zile story mwanamke mtu labda akazimia au labda nini na nini kafia ghetto.
Okay. Mm.
Kipindi kile na Hussein Machozi akatoa na wimbo wake kafia ghetto, basi da nikasema basi kanikuta hapa Hussein Machozi.
Mm. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Basi tumeendelea hapo. Kuna siku sasa mwanamke akaniambiaje, bwana najua wewe huna kitu.
Mm. Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Piga ua na kuomba, sawa, ufanye kitu kimoja.
Mm.
Mimi na birthday.
Mm.
Naomba unipe nini?
Mm.
Unipe zawadi yoyote ile ambayo unaiona hii mimi itafanya nini?
Mm.
Itanifaa.
Okay.
Ushaelewa?
Yeah.
Akaniambia unipe zawadi yoyote ambayo utaona mimi itanifaa.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Nikasema sawa. Pale nikaitikia sawa, lakini moyoni mwangu bado nikajua da, kwenye jiji la watu hili mimi zawadi naitolea wapi ya birthday?
Mhm.
Nilete maua, labda maua ya kuchuma haya.
Okay.
Unaona? Ula kununua mimi nitalitoa wapi?
Mm. Mm.
Na nini mimi? Unaona?
Yeah.
Baadaye nikaa nikafikiria, sasa kipindi nipo da, nakaa huko da, nilikuwa nikilala ile asubuhi, nilikuwa nasikia wale wauza sabuni wale wanasema sabuni ya nini zile sabuni za maji zile ambazo zinakuwa nzito, zile zinaangalisha chooni na nini, nzito nzito zile sabuni zile.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa nasikia zile sabuni zikitangazwa.
Mm.
Unaona? Sasa nikiziangalia zile sabuni kuna naona tu zile kuna zile za blue. Unaona?
Mm. Mm.
Sasa pale pana mimi akili ikanijia.
Mm.
Nikasema kwa nini nisitengeneze zile sabuni?
Mm.
Unaona? Basi mimi nikaenda zangu dukani, nikaenda kununua sabuni ile ya jamaa.
Okay.
Ile sabuni ya jamaa kipande 500.
Mm.
Nikanunua kipande cha 500, nikachukua blue pakiti moja ya shilingi 100, nikatia kwenye ndoo ndogo.
Mm. Mm.
Nikaweka ile sabuni nikaiacha mle nzima nzima.
Mm.
Nikachukua ile blue nikaweka. Nikalala.
Mm.
Asubuhi kuna sehemu fulani kuna traffic huwa nasimamaga traffic yao, polisi.
Mm. Mm. Mm.
Waga kisimama pale kuanzia asubuhi mpaka jioni, basi maji wanakunywa pale pale kama kituo chao hivi. Wanakunywa maji pale.
Yeah.
Basi mimi nikafika pale machupa kibao nikakuta pale.
Mm.
Unaona? Nachukua machupa pale, nenda nayo kule nyumbani.
Mm.
Najaza yale maji.
Okay.
Ushaelewa maji yanapovu kwa mbali afu na ile blue ndo kubwa.
Mm.
Ushaelewa blue packet nzima nimemimina.
Okay.
Basi najaza yale maji. Kisha jaza yale maji siku ya kwanza nikachukua mfuko wa kilo 5 ule wa Azam wa ngano ule.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda nao wapi mtaani. Sasa mimi kama nakaa kama kwa hapa na kwenda kuuzia ile sabuni siuzii hapa.
Yeah. Mm.
Hata kilomita 2 natoka.
Yeah.
Naenda ni umbali hata kilomita 2 au na zaidi, naendea mtaa wa huko.
Okay.
Unaona?
Mm.
Hiyo siku hebu piga mahesabu kama unapafahamu hapo Bigwa, nikatoka hapo Bigwa, nikaenda kuuzia mara ya kwanza Nane Nane kule karibu na shule fulani za seminari kule nikaenda kuuzia.
Mm. Okay.
Unaona siku ya kwanza.
Mm.
Nimeenda kuuza kule siku ya kwanza tu. Hii yani saa 3 mimi tayari na shilingi 6,000.
Mm. Mm. Okay.
Nikasema Dar es Salaam nilikuwa nachelewa.
Mm.
Dili ndio hizi. Yaani msingi shilingi 500 na shilingi 6,000.
Mm.
Alafu saa 3 tu.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Nikasema hizi ndo biashara za kuzifanya.
Ndo biashara hii.
Siku ya kwanza nimemaliza. Siku ya pili na shilingi 7,000.
Mm. Mm.
Ushaelewa? Kumbe hapa mimi siku zinahesabika hapo, siku zangu na mimi unajua za mwezi 40.
Mm.
Kumbuka ile sabuni hata ukiwekewa hivi haina hata povu.
Mm.
Hata kidogo, yani ni blue kama blue. Ushaelewa? Yani haina chochote kile.
Okay. Mm.
Imefika siku, yani biashara nimefanya siku hizi siku tatu.
Tatu.
Siku ya tatu nakumbuka.
Mm.
Hiyo siku nimebeba ile sabuni, nilichelewa.
Mm. Mm.
Nimegonga kwenye nyumba moja kwenye geti, nafunguliwa.
Mm.
Kwa sababu nyumba nyingi nilikuwa nafika, ilikuwa naenda na target ile mida ambayo watu hawajaanza kufanya zile shughuli za usafi.
Mm.
Kwa sababu ile sabuni nilikuwa na promo, sawa?
Mm.
Nilikuwa naambia hii ni kampuni, hii ni kampuni kubwa ipo wapi?
Mm.
Dar es Salaam. Hapa tumefika Morogoro kama vile ni branch. Tunataka tufungue branch na sisi ni kama mawakala. Unaona? Sabuni hii inafanya kazi nyingi, mojawapo kung'arisha tiles, sufuria, sawa, nguo zenye madoa sugu, sawa, na kutoa harufu mbaya kwenye vyoo, ndio kazi ya sabuni hii.
Mm.
Kwa hivyo vitu vyote hivi vinafanyika mtu ambavyo asubuhi anavyoamka anaanza kufanya shughuli zake labda saa mbili saa mbili na nini ndo anafua nguo saa ngapi saa ngapi hivi ndo anafanya hizo shughuli.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi muda mwingine kupo na wahi saa 1 au saa 12 watu wanaamka tu kabla hajafanya chochote, wanafagia uwanja na nini, mimi ndo nakutana naye. Naona mtu ashafagia uwanja, baadaye ndo anatulia anaanza kufua nguo au kufanya kazi nyingine. Ndo anaanza kuitumia ile sabuni. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wawai. Sasa siku mimi nikachelewa.
Okay.
Nimefika kwenye hiyo nyumba saa 4.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Nimegonga pale nimekuta watu wanafua nguo. Tayari mimi na zile sabuni. Nitafanyaje sasa?
Yeah.
Nimeshazishika hizi. Nafanyaje?
Mm.
Yule mama akasema nini? Nikamwambia kwa moyo, yani kwa shingo ya chini. Akasema nauza sabuni za madoa. Nikasema eh. Sema ah. Akaambia kijana wake, wewe ulisema siku zote sabuni, ulisema nguo zinatoa zina madoa, madoa sugu, madoa sugu. Leo sabuni hapa. Na ununue hapa hapa, leo nakusimamia. Kaka muuzie huyu sabuni. Sema mama yangu, mama wewe.
Mm. Okay.
Unatafutia matatizo hii sabuni nimuuzie huyu.
Mm.
Unaona? Nikauza pale sabuni ya kwanza, akasema huyu mpe kubwa, nikamuuzia buku. Mama akachukua buku jelo.
Yeah.
Yaani ile nyumba nikachukua kama shilingi 3000 hivi.
Mm.
Ushaelewa? Nilivyochukua kwenye ile nyumba shilingi 3000 nimetoka. Sasa mimi ile akili yangu, unajua mtu kama hujazoea kitu fulani, kitu cha utapeli wala kama hujazoea tu yani.
Mm. Yeah.
Akili yangu eti nishasahau kama vile hichi ninachokiuza sio kitu sahihi. Si yani nauza kitu fake. Yaani najikuta kama vile, yani najikuta kama vile nauza kitu sahihi, yani TBS kabisa.
Okay. Mm. Kawaida tu. Yeah.
Eti nimetoka pale, nimefika kama nyumba ya pili ya tatu hivi.
Mm.
Kuna watu naongea nao tena biashara, nimesimama kabisa, yani nimerelax yani. Mpaka yani nimesahau kabisa.
Mm.
Sasa pia naongea naye, kuna jamaa katoka kule ndani, kumbe muda ule mimi nimeingia hapa ndo anafua.
Mm.
Sasa ataendelea kufulia sabuni yake ile wakati kuna mimi sabuni nimemletea, sababu lazima atumie pale.
Mm.
Kila akiweka hivi, aona nguo yake inazidi kuwa ya blue afu sabuni ya povu hamna. Kila akiweka hivi, hii huyu jamaa huyu yuko wapi? Anachokifanya yeye pale alikuwa tumbo wazi. Yaani hajavaa shati juu, alikuwa amevaa suruali.
Okay.
Akaingia naye akachukua panga.
Mm.
Alivyochukua ile panga akachomoka kwa spidi moja ndefu. Yaani usiku mimi ndo nikasema nakufa.
Mm.
Mimi sina hili na hili wala hili.
Mm.
Akapiga panga nyuma kwangu kwenye nini, kwenye chini kama hapa.
Yeah.
Akapiga chini. Pa!
Mm.
Bado beti mimi bado sijui nini kinaendelea, nageuka nyuma ndo namkuta yule jamaa anaonyesha panga. Wewe mwizi.
Mm.
Na yule jamaa eti mimi dakika hizo nimemsahau kama huyu nimemkuta wapi.
Okay.
Na naambia swala la wizi, mimi sijawahi kuiba, hata utapeli mtu sijui. Sasa naambia swala la wizi, mimi akili yangu moja moja kwanza nikaanza nacheka.
Mm.
Nikajua ananifananisha, ndio maana nikawa nacheka.
Mm.
Nikamwambia mwizi, mwizi vipi, nimeiba, nime nini, nimeiba wapi?
Nimekuibia nini?
Nimeiba nini?
Mm.
Unaona? Akaniambia kitu kimoja.
Mm.
Akaniambia wewe unauza nini? Aliposema tu unauza nini, ndo akili pale ikaanza kurudi, sema kumbe huyu ndo nimemuuza.
Mm. Okay.
Nikamwambia nauza sabuni. Sasa baadaye nikaanza kuona kuna watu wanatoka relini hivyo, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya reli, wanatoka relini kwenye kota, wanakuja hivyo, mama nini wanakuja. Sasa nikaona hapa kuna tabia zile, mtu wakisikia tu mwizi, watu wanaanza wakapiga bila nini kuuliza.
Mm.
Na mimi nimeshika mfuko.
Mm.
Nikasema sasa hapa watu wanaweza wakaja wakahisi huu mfuko mimi ndo nimeiba huko.
Mm.
Nikaukataa ule mfuko, nikauacha ule mfuko wa chini, ile sabuni nikazishika hivi.
Mm.
Nikajua ili mtu anatoka kule, unajua kuna wizi mara mbili. Kuna ule mtu anataka kufika akasema huyu mwizi ameiba nini? Akasema huyu alifika pale nyumbani kipindi sisi anasema anauza kitu fulani.
Mm.
Sisi tumeingia ndani, akatoka na simu akakimbia.
Mm.
Wewe hapo wakuache, wewe upo matatani. Alafu kuna ule mwizi mwingine.
Okay.
Huyu alisema anauza sabuni lakini sabuni zenyewe hizo sio sabuni, sabuni hazina ubora. Kidogo wewe una state.
Yeah.
Ushaelewa. Kwa hiyo mimi nikatumia trick nikasema mimi wizi wangu mimi wa design hiyo, yani sabuni hazina ubora. Hapo na mimi na state. Kwa hiyo wale watu wanavyokuja hapa, cha kwanza wanataka kujua kabla hajaanza kujishughulikia mimi, wanataka kujua hichi nilichoshika kwanza ni kitu gani.
Mm. Yeah. Mm.
No, na kweli bwana wale mama afika pale, kwanza hicho nini? Nikamwambia hizi sabuni. Nikamwambia bwana mimi nimetoka kwenye kampuni moja hivi maarufu sana ipo Dar, hapa tumekuja sisi kama mawakala.
Mm.
Sema sema huyu anasema sabuni niliyomuuzia haina nini, haina povu. Sasa yawezekana
Mm.
Nyumbani ile kipindi mimi natoka kuna dogo nilimpa kazi ya kuunganisha zile chemical. Kwa hiyo inawezekana yeye amekosea baadhi ya vitu kuunganisha, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Ndio matokeo yake yametokea hivi, lakini sio kama ni wizi.
Mm.
Ina maana kama wewe mimi nakuuzia kitu fake, nakuwa naiharibia kampuni, unaona? Kwa sababu na hapa mimi nauza leo, kesho, kesho kutwa nazidi kuuza tena.
Okay.
Kwa hiyo kama leo nimekuja, kesho nitashinda kuja kama yeye kama ni kitu fake.
Yeah. Mm. Mm.
Yule jamaa pale kidogo akashikika mshuka, lakini amepewa oda kule kwao, arudi na mimi.
Mm. Mm.
Akaambia sikiza, turudi kwa bi mkubwa.
Yeah.
Alafu yani ukikimbia ile panga inakuishia.
Mm.
Kanielekezea panga, akaambia okay, turudi. Tumerudi. Nimefika kule nyumbani, ushauri nimekuta bi mkubwa kaingia ndani kavaa pensi.
Mm.
Nimetokea kanirukia.
Anakuhagi na makisi au ugomvi?
Hey! Ah, makisi tena bi mkubwa anikisi vipi?
Mm.
Hapo ananirukia, nimeenda naye chini kwanza, hapo ni ugomvi yani ese nikagundua kule hela za Waluguru azipotea Waluguru, hela zao zichukuliwe hivi hivi.
Mm. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Natokea tu hivi, bibi mkubwa kanirukia.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Eh, bahati nzuri kuna mafundi pa kujenga kwa wanajenga.
Mm.
Wale mafundi wakanini pale, wakaingilia, wakatuamulia.
Mm. Okay. Mm.
Walivyotuamulia wale mafundi pale, baadaye mimi nikaanza kuelezea kama nilivyoelezea pale.
Yeah.
Kwanza nika relax kwanza.
Mhm.
Nikaanza kuelezea, jamani pana 1 2 3 hivi na hivi hivi na hivi na nini na nini.
Mm. Mm.
Imetokea tu mistake huko, mimi ni biashara yangu na nini.
Mm.
Akasema haya, kama wewe rudisha hela zote hapa. Akasema sawa.
Mm.
Nikarudisha zile hela. Yule jamaa akaona haitoshi, ananiambiaje?
Okay.
Twende nyumba hadi nyumba ambapo uliuza leo sabuni, tukarudisha. Sasa mama yangu. Yaani tukagongea watu afu tunavyofika pale tuna state, ina maana huyu ata state pa atasemaje?
Mhm. Mm.
Atasema jamani huyu tapeli. Sasa hiyo nyumba mmenielewa hivi. Hiyo nyumba nyingine watanielewa huko. Jamani nikamwambia yani leo bahati mbaya au nzuri, nyumba ya kwanza kuuza ndio hii ya kwenu.
Yeah.
Yaani limetokea tu huku ndio imefika, ndio hapo kote huko nilipofika, bahati nzuri wanasema sabuni wanazo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Ila hapa ndio kwenu ndio nyumba ya kwanza.
Okay.
Unaona?
Mm.
Wale mafundi wakaniita. Baadaye jamaa wakanisamehe.
Mm.
Mafundi wakaniita, wakaniambia bwana sikiliza.
Mm.
Wewe unatoka hapa? Nikaelezea, akaniambia bwana hizi ni changamoto kwenye utafutaji.
Mm.
Unaona? Lakini usikate tamaa mtoto wa kiume. Unaona, boresha kazi yako hivi na hivi.
Yeah.
Unaona? Mimi lakini moyoni mimi najua ninachokifanya.
Mm.
Hii kuwa ni sio sabuni, hamna haja kuboresha kazi.
Mm.
Nikagundua, nikaona hapa ni nini? Ni kuachana na hii kazi. Kama leo nimenusurika hivi, itafika nitafuta matatizo.
Mm. Okay.
Tarehe za birthday za ule mwanamke zinakaribia.
Okay, sawa.
Unaona? Basi mimi nina 6,000 siku ya pili, 7,000 siku ya pili, siku ya kwanza ni 6,000, siku ya pili na 7,000. Hiyo siku nyingine ndo nimeanza kuuza tu 3,000 hapa, natembea tu kadhaa ndo hivyo. Kwa hiyo na 6,000 ile na 7,000 kama nimetumia tumia kama na 10,000 vimebaki.
Mm.
Nikaona sio shida.
Mm.
Nikaenda stationery kwanza. Nikachukua kadi
Mm.
zile za mapenzi, zile za uchumba zile.
Okay.
Nikachukua ile kadi stationery, nikachukua na ua, nikakarimu kama shilingi 4,000 hivi.
Okay.
Nikaandika pale maandishi na nini na nini, nikachora na nini, nikavifunga, nikampelekea yule mwanamke aisee.
Okay. Mm.
Mwanamke alifurahi sana, huwezi kuamini.
Okay.
Unaona?
Mm.
Alifurahi sana, basi ile birthday yake ikapita, mambo akaendelea.
Mm. Yeah.
Tumekaa siku kadhaa sasa, kama siku 5 mbele baada ya birthday, yule mwanamke ndo akapata ajali sasa.
Mm. Yeah. Mm. Akavuta ajali. Okay.
Akapata ajali ya gari maeneo ya Ikweta.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Mimi siku hiyo nipo ndo napewa taarifa bana, yule mwanamke wako na nini na nini amepata ajali.
Mm. Mhm.
Unaona?
Yeah.
Kafa.
Mm.
Kweli siku ya pili ule msiba ikabidi tuzike. Na kwenye kuzika sasa, hawa wote hawa wale ndugu zangu wale wote, kwa sababu si majirani, tukaenda na watu wengine kabisa tuliwaona pale kabisa, tunaenda kushiriki.
Mm. Mm. Mkashiriki. Mm. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Tumezika kama kawaida, ule msiba tulizikia kwenye makaburi ya Kola hili. Unaona?
Okay. Okay.
Tukazika pale.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Basi yule pale baada ya kunini, baada ya kuona vile yule tushazika pale, mambo mimi akawa yame nini?
Imeisha.
Yameishia. Ina maana mimi msaada wangu kwa yule mwanamke tena ushakwisha.
Umekwisha.
Nilikuwa sasa mimi hapa tena nafanyaje?
Mm.
Bahati nzuri yule mama anafanya kazi udogo wa chakula.
Okay. Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Yule dogo tunasema sana za chakula, kuna watu anawapakia vyakula. Kuna mama mmoja, mama wa Kihindi.
Mm.
Yule mama wa Kihindi bwana yake anakaa Dubai.
Okay.
Ushaelewa?
Mm.
Pale Morogoro nyumba yake hadi leo nikienda naikumbuka, hadi gate jinsi ilivyoandikwa.
Mm.
Yupo ng'ambo na ng'ambo na msikiti.
Mm.
Yule mama hadi hata kesho nikienda hapa napajua.
Mm.
Yule mama ni wa Kihindi, anakaa yeye na mwanawe wa kiume.
Okay.
Akamwambia yule dogo je, akamwambiaje? Mimi namtafuta mfanyakazi hapa wa ndani, ushaelewa?
Mm. Mm.
Wa kunisaidia kunini kufuafua hapa na nini na nini. Kumbe yule dogo pale alishamwambiaga taarifa kwa mimi kuna babake mdogo nimekuja kule, alimwambiaga.
Yeah.
Akaambia wewe si una babako mdogo?
Yeah.
Mwambie nini? Mwambie aje.
Yeah. Yeah.
Unaona? Yule dogo mimi alinificha kuniambia kama kuna kazi gani. Kumbe kazi House boy.
Mm. Mm.
Ila kuniambia kama kuna kazi gani.
Okay.